Shukuru kuja kunitembelea leo bwana.
Usijali pasta msaidizi. Sijui mambo yako inaendeleaje na kidogo kidogo eh, unajua. Wewe ni mtu wa wasichana sana wewe, nakuelewa.
Leo siku ya Yeah.
Mm. Lakini tunafaa tuendeleze mambo yetu bwana.
Usijali bwana.
Mm. Haya ndio mambo ya dunia haya. Lakini unajua kama leo ni siku ya kanisa, ila inabidi tuendeleze mambo yetu.
Ah, usijali.
Mm.
Tuendeleze mambo yetu bwana.
Hakuna shida. Mimi nakuangalia wewe bwana.
Hii ndio inaleta upako wa Roho Mtakatifu.
Mm.
Kunywa hiyo unasikia kabisa uko ndani kanisani na utukufu wa Bwana unakuja.
Hiyo ni kweli bana. Wewe kunywa ongeza upako wako.
Na chapa injili nikikunywa hiyo. Tena watu wanasema huyo ndio mtumishi wa Mungu.
Mimi nakujua kazi yako. Hii ndio mambo yako bwana.
Sio tunazoea hiyo kazi sana.
Mm.
Hata pepo inakimbia kabisa.
Nakuaminia mwanangu.
Nikimuona mtu wa pepo nakunywa hiyo, tia upako.
Eh. Mm. Mm.
Afu na chapa injili.
Mm.
Anasikia kweli huyu Mungu yuko juu yake.
Mimi najua, mimi nakufahamu sana. Eh.
Ah, pia. Ewa, weka kwanza hivi vitu pale, fichika hivi vitu. Fichika hivi vitu pale pembeni. Inawezekana ni pastor.
Eh, unajua hii hauruhusiwi hii. Okay. Mimi naenda kwa kufua nguo. Karibu.
Asante.
Ah. Ah.
Pensi mambo.
Poa, poa, poa. Ah, poa.
Mm.
Lete ile mambo yetu tia pale. Mimi nafikiria ni pastor bwana.
Acha tuendelee na kazi yetu hapa.
Yeah.
Hii ndio maisha hii.
Maisha kabisa.
Mm. Aha, utakunywa nini?
Juice.
Okay, ngoja nikuletee.
Wow.
Hichi ni kinywaji cha Wakristo hichi. Juice. Chote ni vina vyetu bana.
Chukua bwana.
Ndio mwingine huyo.
Unajua si watumishi wa Mungu, baraka inakuja kama mvua. Unajua?
Mm.
Inabidi kuchange. Siwezi kukula mbuzi kila siku. Napasha kula kakuku, kondoo, samaki, hata na sombe.
Unabadili yani. Lakini Pastor Salai hatafurahi.
Acha ombea.
Hiyo ni mambo yake, na ule ni mpole sana. Hata nifanye nini yote hasemi na hawezi kusema mbele yangu. Ni mkubwa kweli.
Lakini wewe ni mtumishi wa Mungu.
Hiyo mambo haikuhusu.
Pastor Salai akijua hivyo ataona vibaya sana.
Acha huyu yuko kama kondoo ana mke mmoja. Sasa mimi sijaoa, ndio ni mabadili natafuta huyo nitape moyo wangu itapenda.
Pili pili shokola inakwasha nini?
Unapata jibu. Nafikiri unapata jibu. Ndio ulikuwa unatafuta.
Mimi bana nishakushauri na kama hutaki hayo sasa na kuangalia wewe na ndugu yako.
Acha maneno kunywa. Mpenzi, napenda mimi kunywa saa yote bwana.
Twende kanisani.
Katika jina la Yesu Kristo na Mwokozi wetu, amen.
Amen.
Pastor Ushindi. Salama.
Salama kabisa.
Mzima kabisa. Yeah. Hey, sawa. Okay. Pastor Ushindi. Kweli Pastor Ushindi.
Pastor.
Kweli unaweza kuja kwenye kanisa la Bwana namna hii?
Niko je pastor?
Usisahau kama wewe ni msaidizi wangu, ni pasta msaidizi hapa. Je, unaweza kuja kweli na kofia madhabahuni pa Bwana?
Hakuna tatizo. Tatizo liko wapi pastor? Hakuna shida.
Hapana, tatizo liko na iko shida. Tafadhali naomba urudi nyumbani, tutaliongelea hili baadaye.
Ewa, nataka kumshukuru Mungu bwana. Kuja kumshukuru Mungu.
Si kwa hali.
Niko je?
Hapana. Tafadhali nakuomba ondoka, tutaliongelea hili wakati mwingine.
Usisahau kama hii kanisa ni ya mimi na wewe.
Hapana, si ya kwetu, kanisa ni la Bwana.
Hiyo kanisa ni ya mimi na wewe. Kanisa ya mimi na wewe, hii kanisa yetu.
Tafadhali tutaongea ukiwa sawa. Asante Mungu uliye juu mbinguni, Mungu uliye hai, kwa kutufikisha tena ndani ya nyumba yako, kutupatia kibali kuwa wakati huu na wakati ujao tena kwa ajili ya utukufu wako. Naweka maji hii mikononi mwako na chakula ya nyumba hii na wageni wote na kila kitu katika jina la Yesu Kristo na Mwokozi wetu. Amen.
Amen.
Mama mchungaji, mimi nakwambia, mimi nasikitika sana na tabia za Pastor Ushindi.
Yes.
Yeye kama mchungaji msaidizi wangu astahili kuonesha tabia kama hizo.
Pasta, nitaka nikwambie. Yaani nimeshindwa kuvumilia hii maneno siku mingi nasikia ya Pasta Ushindi. Pasta Ushindi anatembea na Sister Upendo.
Upendo huyo wa kanisani?
Ya, huyu huyu Upendo wa kanisani anatembea naye, na sio Sister Upendo tu. Wasista wengi anatembea nao.
Hakika kweli Mungu amsaidie sana. Mungu amsaidie kwa sababu kwa namna hii sidhani kama kanisa litasimama. Litaendelea namna gani? Sasa mimi huwa kila mara natoka nasafiri kwenda kwenye semina za kihuduma. Yeye ndo anabaki kama mchungaji. Sasa hakika kweli tunastahili kuliombea hili.
Yeah. Ni kweli.
Tunahitaji kuliombea tena kufunga kwa sababu naona Pastor Ushindi anatumiwa sana. Anatumiwa sana na mapepo.
Nguvu zako Baba, ninakuabudu Mungu, wewe ndiye mkuu wa yote Yesu.
Asante kwa ajili ya kanisa lako. Tunaweka watumishi wote ambao wanakesha, ambao wanahudumu ndani ya kanisa lako Baba.
Tenda maajabu. Oh Baba, ulikufa Golgotha ajili ya dhambi zetu Baba, tutendee makuu.
Tetea kanisa lako nyakati hizi za mwisho Baba, ambazo ibilisi anapambana sana na nyumba yako Jehova.
Asante Baba Mtakatifu. Oh Yesu, tenda mambo.
Oh Baba, tunavunja, tunaharibu kila nguvu za giza katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Oh Jehova, katika jina la Yesu Kristo, sifa tunavunja zote katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Halo? Ewa. Niko kwa mkanisa wa. Niko mkanisa. Ile makopo. Ujiarrange tutaonana masaa moja hivi.
Nguvu za distraction, nguvu zote zitokanazo na kuzimu, katika jina la Yesu Kristo.
Sina wakati. Uliushisha ngapi? Ujikaze, ujikaze tuonane. Tutakorogana, mimi sikwambie ni franga.
Oh, katika jina la Yesu Kristo.
Unanikosea wangu. Ungo kwanza niko busy.
Pepo zote za kila aina tunazivunja katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ujikaze tu. Fanya yako yote. Ule maombi iyo usitike hata. Mbona tutezo wana? Haiko vile ndio tusikiliza.
Oh Baba, asante Jehova, asante kwa maana wewe ni Mungu wa kuitwa na kuitika katika jina la Yesu Kristo.
Mambo yangu nikutane. Toka kule. Nakwambia tutamaliza. Fanya yako yote.
Mungu, Paulo na Sila waliomba, mlango ukafunguka Baba.
Maana ujikaze. Usinikosee, usininerve, niko mabitu yangu bwana. Shinde na news.
Tunaamini utaenda kufungua hata mlango wetu.
Niko alikuwa na yana Richard.
Oh katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu.
Endelee na nizoee. Ambia Zawa tutalumizana.
Asante.
Utamwambia pastor kwenye mimi nakimbilia huko. Tutaonana leo. Baba wa mbinguni, nyosha mikono yako, watu wakuone, watukuze jina lako, e Baba. Haleluya Bwana. Ana tatizo gani?
Namuona na mapepo ndio inamsumbua.
Ana pepo. Kwa hiyo ondokeni, Bwana anataka kujitukuza. Baba tenda maajabu. Tulia, ondokeni, Bwana anataka kutenda. Okay, ondokeni.
Tutoke wapi?
Mama pastor, mungeenda nje pamoja na mtumishi.
Twende nje ama
Yeye, batoke nje.
Pasta huyu, haki ya Mungu pasta, tungikusaidia.
Hapana, Bwana anataka kujitukuza.
yani upepo yake iko nguvu sana, anapiga watu.
Yaani anapiga watu.
Hamtamuweza. Ni Roho Mtakatifu na mimi mwenye nataka kutumika saa hizi. Haya. Mama pastor, ungetosha watu waelekeze mahali watakaa. Nataka Yesu. Baba, tenda maajabu. Yesu. Utume Roho wako juu yetu kama ulivyofanya hapo kale, uwashe moto wako kati yetu. Ulisema Yesu wangu, jina lako litakimbiza pepo yote. Kwa hiyo ninasema ondoka katika mwili la Bwana, ondoka pepo, ondoka katika jina la Yesu Kristo. Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Yesu, Yesu wangu.
Wewe ule Yesu wako hapa, toka! Unasikia?
Nashukuru.
Unasikia? Toka, toka nje.
Yesu pia niokoe. Pepo mbaya wewe nyuma. Pastor, mule siingie.
Usiogope. Kwa nini?
Siwezi ingia mule pastor. Wewe ndio utajionea.
Mtumishi, Sawa basi, haya, acha niende.
Nenda pastor. Aya, Mungu akubariki pastor. Mungu akutendee. Utasikia habari yake mule. Nilikuwa niko napigana vile. Mimi nirudie mule. Pepo zinapishana. Siwezi. Watamupiga mule na tasikia habari yake.
Hey. Hey. Hey, Jehova, jitukuze Baba, pokea sifa, chukua utukufu wako na kuamuru katika jina la Yesu Kristo.
Moja, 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 moja natoka.
Katika jina la Yesu Kristo. Jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo na kuamuru toka kwa jina la Yesu Kristo. Hebu simama. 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 Piga magoti hapa. Piga magoti. Pandisha mikono yako juu. Pandisha mikono juu. Na huo pandisha mikono juu. Sema Baba Mungu.
Mungu wangu.
Sema Baba Mungu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe
Baba Mungu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe
milele na milele.
milele na milele.
Nisamehe dhambi zangu hata sasa milele na milele.
Samehe dhambi zangu.
Baba, asante Baba. Oh Jehova, asante maana utamwokoa kijana huyu na atakutumikia katika jina la Yesu Kristo. Inaonekana pepo wamekutesa kwa muda mrefu sana. Asante kwa maana unaendelea kujitukuza Baba. Hey, karibuni.
Asante sana baba Pastor.
Karibuni sana.
Asante.
Habari zenu?
Asante. Habari za nyumbani?
Salama.
Familia wazima kabisa.
Piteni ndani tafadhali.
Ya, asante.
Karibuni.
Wazima?
Ya.
Eh.
Wazima.
Habari za kwako?
Ya, hii ni mzigo yetu tunakuletea
Ya.
Ya.
kabisa.
Kwangu?
Ya, tunakushukuru kwa hiyo ulitenda kabisa.
Kwa kazi gani?
Yaani tunakushukuru kwa kazi ambayo uliyotutendea kuhusu ule ndugu yetu ya ambao ulimuombea na yeye ni mzima.
Oh. Ah, ninyi ndo mmeleta huyu kijana huyu alikuwa na matatizo.
Ya.
Yaani kwa matatizo
Ndio.
Ya.
yanamsumbua sana nyumbani, hatukula hata hatukuweza kulala nyumbani.
Ya.
Msinishukuru mimi. Mshukuruni Mungu. Eh? Mimi ni chombo tu. Yeye ndo hutenda. Sawa?
Na sie tunakushukuru kabisa kwa sababu tulihangaika, ule ndugu yetu alikuwa mgonjwa muda mrefu sana na ile mashetani ilikuwa inamsumbua, lakini kwa sasa hivi anaanza kula, anaanza tembea, haiko tena na ile shida yoyote, na ndio maana tulikuja leo tuje kukuangalia basi na kuletea hata karatasi hapa ikusaidie kidogo.
Haya,
Ya,
Yaani ulimtendea kitendo kikubwa sana kabisa,
barikiweni sana.
ya tunashukuru.
tunashukuru sana kabisa na yaani Mungu azidi kubariki kabisa kwa yote ulitenda.
Barikiweni sana, barikiweni sana. Amina, amina.
Ya, na
Na mzidi kukaribia kanisani, maana dunia sasa hivi inayumba yumba. Vijana kama ninyi mnahitaji kuwa kanisani kujifunza mengi kuhusu Mungu, eh?
tutakuwa tunafika tu, hakuna
Kabisa tutafanya hivyo.
Sawa, na mlete kanisani.
tatizo.
Maana akikaa tena nje zaidi, huenda hayo mambo yakamrudia.
Tutamleta.
Maana hayo yakitoka moja yanaitana saba zaidi.
Okay.
Yeah.
Sawa, tutafanya hivyo na sisi.
Sasa natakiwa anakuja kanisa kila siku. Anakuja kanisa wakati
Wakati atakuja kwenye ibada tutawaeleza.
okay, hakuna shida kabisa.
Tutamweleza.
Sawa, na sisi hatuna muda, kwa
Tunashukuru sana kabisa.
Yeah.
hiyo tulikuja tu tukusalimie na sisi tunarudi.
Tukushukuru kwa hiyo ulilofanya kabisa.
Ya, asante sana.
Sawa, barikiweni sana. Nimeshukuru sana kwa sadaka yenu. Mungu awabariki.
Asante sana.
Na wewe vile kabisa, Mungu akubariki.
Sawa, kwa heri.